Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Justin Ndugai, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Philip Mangula, na viongozi wote wa meza kuu na ndugu wananchi wa Tanzania, na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kazi ambazo inapaswa iendelee ni sensa. Mheshimiwa Rais ana mipango mingi sana ya kuendeleza Tanzania, lakini hatujuani tuko wangapi. Ni sawasawa na mama anayetaka kuandaa chakula kwa watu wake ndani ya nyumba. Ameandaa kwa watu watano, ghafla wanakuja watu 10, atachanganyikiwa tu. Kwa hiyo sensa hii itatufanya sisi tujulikane tuko wangapi, tuko wapi, tunafanya nini, tuna kazi hatuna, tunakula nini, tunaishi namna gani. Sensa hii ni shirikishi. Sehemu yake ya chini kabisa ya kuhesabu ni kitongoji au shehia kwa upande wa pili. Sasa kweli wewe mwenyekiti wa kitongoji, nimekuona uko hapa, utashindwa kuwajua watu wako? Utawajua tu. Kwa hiyo ni shirikishi kwa sababu ngazi yake ya chini kabisa ni kitongoji. Sasa vitongoji vyote tukihesabu, Watanzania wote watakuwa wamehesabiwa. Kwa hiyo tutajua tumehesabiwa. Mtanzania mwenzangu, uone fahari kwamba na mimi katika hesabu ya Watanzania na mimi nimo. Ukiwa hukuhesabia usimwambie mtu, maana ni aibu. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania wote, siku itakapofika siku, kila mtu akimbilie kuhesabiwa. Kwa hiyo usemo wetu tunasema sensa kwa maendeleo, tunajibu jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, asante kwa kunisikiliza. Asanteni sana.